Guys, anataka kwenda Bulaya.
Mwenyewe anasikia kwenda Bulaya.
You want to go to Bulaya? But you are in Bulaya. This is Bulaya. Which Bulaya again do you want? Mtoe mkono yake imekwama humu ndani. Mwa hiyo
Enda lale pale kwa ile ingine.
acha wewe. Mama yangu. Mikono yangu mimi. Wewe yangu inaroana. Ni kama mtu vidole zangu zinavunjika. Ni usiku, ni jioni kidogo hapa, mida ya saa 11:30. Sio jioni sana, lakini si mnajua tu Bulaya. Masaa kama hii giza inaingia, snow iko, kazi zinaendelea kama kawaida. Yeah. Nimeanza hii safari mchana. Actually hii inafaa kuwa intro ya hii video ya kuwa tunatafuta tafuta nyumba na tumepata baadhi ya nyumba, lakini kuna pia hii hapa ambayo tunakuja kuiangalia, hii iko hapa nyuma yangu. Tutakuwa tunaingia hapa, tunasubiri yule ambaye amesema atakuja kutuonyesha. Unajua wazungu wanaenda na time. Ametuambia exactly by 5:30 tu tumefika hapa. So tumeshafika, tumemwandikia message, lakini leo naona kama mzungu amechelewa, haja respond, lakini tunamngoja pamoja tuweze kuangalia nyumba iko vipi. Nadhani nimekutembeza tembeza katika hii video. Utaona sehemu nyingi sana, kwa hivyo tulia tu hapa pale Leza TV. Baridi iko. Mtu anasema, "Oh, mbona wako wanavaa zile zile jacket?" Huku unabadilisha jacket kuna hizi kama hizi. Unaona hii ni ile ya Chris Brown, ni expensive. Na ni kwa sababu ya baridi. Sio ya swag hii, hii ni ya baridi. Hii ni ya baridi. Nadhani hata Amerika pia wako winter, ndio maana Chris Brown naye alinunua ile ya kwake juu ya mabaridi manini, au sio bwana? Noma sana. So acha tuone nyumba pamoja. Ya, kama vile tumesema huku ni Trois Rivières. Na hii town iko na sehemu mbalimbali sana na vitu tofauti tofauti na manyumba za kila aina. Kuna zile ndefu ndefu, kuna hizi fupi fupi hapa. Oh, hapa niko kwa huyu ni ndugu, ni mtu ambaye ametupokea huku. Unaona ako anasafisha kwake kidogo mlango, anatoa snow. Snow zinatoka toka hizi, zile zinaitwa neige kwa Kifaransa, sisi tunaziita snow kule Kenya. Naona kama kila mahali ni kweupe, kumejaa hizi vitu, lakini kuna vile zinapendeza sana, zinafanya nyumba zinakuwa smart. Alafu vile nilikuwa nawaambia nyumba za huku sio kama za Marekani. Unajua Marekani kidogo naangaliaga naona kama wao watu wanaishi mbalimbali. Yes, kuna mitaa yenyewe watu wanashikana shikana. Inategemea ni wapi kwenye wamechagua kukupeleka. Wakikupeleka mahali kwenye ni pazuri, kwenye kuna watu. Mimi napenda hapa mahali kuna watu hivi, majirani wako. Unaona? Bo, hata kama hamtaongea na wao. Juu huku maisha ni kama ya Kenya, kipea hayo. Maana kipea hayo yani mind your own business. Tusisalimiane lakini tunaonanaga. Si tuko pamoja. Na hii ni maeneo ya town town kidogo. Kama nimewaambia town, yani inamaanisha ni estate kidogo ambazo ziko advance. Hata mimi mwenyewe nimebahatika kuwa nitaishi maeneo kama hii hapa. Nitapata nyumba huku, iko tayari nishaipata. Na kuna tu snow snow kidogo tunaanguka. So baridi sio mingi sana. Snow ikianguka hakutakuwa baridi. Leo siku nzima snow ilishinda ikianguka na imepunguka punguka kiasi kama vile unavyoona. So wako wanatoa toa snow kidogo, unaona. Kwa hivyo huku ni sehemu ambayo ukiishi unakuwa kuna watu karibu, hata kama hamtasalimiana, hamtaongeleshana, lakini mko tu sawa, unaona, mko majirani. Ngoja nijaribu kusonga songa kidogo, nivuke barabara hapa, twende hii upande kidogo, tupige pige story hata kama ni dakika 5, tusichukue dakika mingi sana. Nimeona watu hapa wanalalamika, oh, video za dakika mingi. So snow iko kila mahali, kila fasi huku ni milima ya snow, unaona. Lakini nyumba za huku ziko smart, fupi fupi hivi, Unaona, ni kama mamansionette, unachukua juu na chini, juu na chini. Sio ile unapata labda ni apartment. Kwa hivyo unapata hapa kuna bedrooms kuanzia 4 bedroom, 3 bedroom, 5 bedrooms depending na familia yenyewe uko nayo. Alafu wenzetu kidogo wazungu wameendelea, hawataki mambo ya kushare share room. Unapata labda uko na watoto wote ni vijana wawili wakubwa, eti wana share room moja. Wao wana consider mtoto akishafika hata kama ni miaka 5 ama 3 ama 4, mpatie room yake. Kwa mfano mimi niko na watoto wawili wasichana, mmoja ako na age yake, wako na gap ya miaka 4, yaani mmoja anazidi mwenzake miaka 4, lakini hawajafikisha 10 years. So wamesema ya kuwa kutokana na sheria ya huku lazima kila mtoto akuwe na room yake, so which means nafaa kuwa kwa 3 bedroom ili waweze kuishi pamoja. Najaribu kwenda mbali kidogo nisikuje kupotea, na huku kwenye nimekuja niko mgeni. Unaona? Sasa kama kile chote pale ni apartment, watu wanaishiishi kule. Unaona huku hivi, hii ni apartment, lakini hizi zingine ni manyumba tu, watu wanaishi ma mansionette. Unajua unasikia mtu anakuambia sio, oh, nimenunua nyumba majuu. Ni hizi nyumba ndogo ndogo ndio wananunuaga, alafu kama hiyo tu, kisha wanakuwa wanazilipa. Sasa huku wanalipaga polepole, inaitwa kulipa na mortgage. Acha nizunguke haka mtaa hivi nitokee upande wa pili. Siwezi potea sana, mimi si mtu wa kupotea, nishazoea zoea huku, mambo ya kupotea imeisha. Unaona? Alafu huku nisema nitakuja nifanye video niwaambie huku ni kuzuri sana, watu sio wengi. Alafu pia acha nitokee hapa kwa kaka njia, maana nizunguke mbele kidogo juu nisha muona ndio pale kwa mbali ako anatengeneza kwake. Huyo hapa ni mtumishi wa Mungu, tunaenda naye kanisa moja tayari ambayo tumepatana nayo huku. Kwa hivyo tunafanya kazi ya Mungu pamoja, lakini pia ananisaidia kutafuta nyumba. Kama leo amejitolea kunitembeza kutafuta nyumba, so amenileta huku kwao na tayari nishapata nyumba, sitawaonyesha ni gani, lakini tuko katikati hapa, ni kama town center hivi kiasi. Nasikia baridi imeanza. Unaweza kusema hakuna baridi, lakini bwana, acha nivae tu gloves kwanza, mikono inauma. Acha nivae. Yep, nishavala gloves juu ya baridi. Sasa huku nilikuwa nataka kuambia, nilikuwa nataka kusema kitu. Unaona huku kuko kuzuri kidogo kwa sababu yes, kuna manyumba, alafu hizi nyumba ziko cheap. Ukikompare bei ya nyumba ya huku na bei za province zingine, hii ni Quebec. Quebec City inaitwa Trois Rivières, yaani Three Rivers kwa watu wangu wa Kenya na wa Tanzania ambao hawataelewa Kifaransa, lakini kwa Wakongo najua wao wanaelewa vizuri mambo ya ma Trois Rivières na vitu kama hizo. Sasa huku nyumba ziko cheap na maisha pia yako cheap kiasi. Kwa sababu gani? Huku si wanaongea Kifaransa, alafu unapata watu wengi sana wanatoka ma West Africa, East Africa pia tuseme wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, hawataki sana kukuja kuishi huku kwa sababu wanaongea French. Unaona, wanaongea French na wao hawataki, hawana time ya kujifunza lugha, kujifunza French. Wanataka tu waende mahali kwa Waingereza, juu umetoka Kenya ama Tanzania, unajua English ama unaongea Kiswahili, na Kiswahili na English ni majirani. Sasa wewe unataka tu mara moja, unaona saa ya masomo inafika, wanafunzi wanataka kutoka shule. Hata pale kwenye tulikuwa nakuja kusubiri mtoto wa ule ndugu yangu anatoka shule, kwa hivyo itabidi nirudi, naweza kuwa mtoto wake pia ashakuja. Unaona? So hii ni basi inatoka inaleta wanafunzi, wanatokaga hii matime ya saa 9 tu, unaweza pale mzazi anatoka nje anachukua mtoto wake wanaingia ndani, yaani basi kuende na drop. So lazima kukue mtu nyumbani. Tuachane na mambo ya basi. Hii hapa ni park, kila mtaa iko na park. Watoto wanaweza ndio wanafurahi, wanacheza, nafasi ya kupumzika.
Unaona vitu kama hivyo. So acha nifanye hivi. Unaona, nikajaribu kutafuta mahali pa kupiga kona nirudi hivi, but ni kama nimeshakuwa mbali kidogo, ama tu nitafute njia huko mbele nione kama nitarudi na line nyingine. Sitaki kurudia mahali kwenye nishapita. So hizo park nilikuwa nasema wenzetu huku wanalipanga taxi, raia wanalipa taxi. Unasikia sema oh, majuu watu wanalipanga taxi sana, unafanya kazi unalipa taxi. Hizo taxi zinasaidia kutengeneza hizo park, kutengeneza mahali pa watoto kucheza, na hizo place zote za gaming za watoto kucheza ni free of charge, hawalipishi kwa sababu raia si wanalipa tax. Raia wakilipa tax, na hao wazungu, government za kizungu zinatumia zile pesa vizuri kutengeneza fasi kwenye watoto watakuwa wanachezea, sio kama kule kwetu. Yes, unaweza lipa pesa yenyewe ya tax, alafu tena serikali zetu za Afrika hizi za kina Kasongo na wenzake wanakula hiyo pesa, hakutapatikana mahali pa kuchezea. Anyway, huku unaanza enda mbali, nitamchelewesha yule baba na watu wa huko wanatembea na time. Acha tu nirudi from hapa ndio niweze kutokea pale kwake vizuri, asinitafute sana, niache kielele. Maana mimi kwenye nafika tu mahali hivi lazima nitembee nianze kufanya video. Sasa nilikuwa nasema Wafaransa wenye mtu anajua, ukijua kwa Kifaransa kadogo kama mimi hivi, mimi najua French vizuri sana. Hapa kujiintegre ama nasemaje kwa English ama niseme aje kwa Kiswahili, yaani kuzoea maisha ya hapa inakuwa rahisi. Sasa kwa watu ambao hawajui Kifaransa, acha nipitie hapa kwenye mzungu anapita pita, mimi nikatishe katishe hapa katikati nione. Ukishatoka nje inaongea Kiingereza ukuje huko sasa unakuwa mzito sana kuweza kuzoea maisha ya huko haraka, juu wewe haujui French. Unaona milima ya snow, kuna snow huku za hali ya juu, yaani huku ni baridi tu, na mpaka hata saa hii iko inashuka shuka kidogo. Kwa hivyo ndio vile sasa watu wa Waingereza wanakimbia, wanaenda Ontario, wanaenda Calgary, wanaenda Vancouver, wanaenda hizo ma Winnipeg, Manitoba, Alberta, kule ambako wanaongea English, New Brunswick, no, ma Saskatchewan, Nova Scotia. Huku kwa Wafaransa, hii province ya Quebec ambayo wanaongea Kifaransa inabaki haina watu wengi. Sasa inafanya maisha inakuwa cheap, nyumba zinakuwa cheap. Unapata nyumba ya kurent two bedroom unaweza lipa $1000, 1200 kuanzia pale, of which hii ndio line yenyewe yule ndugu anaishi ndani. Nadhani hata ndio alikuwa ananiangalia. Of which maeneo ya Ontario huwezi pata pesa, huwezi pata nyumba two bedroom na bei ya kuanzia 1000. Hapa kuko two bedroom mpaka za $800 CAD, si hata US dollar, kwa sababu US dollar iko juu kidogo kicompare na CAD. CAD ni Canadian dollar, kwa hivyo kuna tofauti kidogo. So kwa kifupi ni hivyo, nilikuwa nasema ya kuwa huku watu wanapakimbia waenda kuishi kwa manyumba za Waingereza kule, lakini mahali ambapo unaweza kutengeneza maisha vizuri na ukapiga pesa ukaishi maisha cheap ni hapa kwa Wafaransa. Na ni sawa, watoto wanatoka shule masaa 9 hivi, watoto wanatembea vizuri, wengine wenyewe hawakubebwa na magari, wako tu sawa. Sisi nadhani kwenye tulikuwa ni wapi? Ni hapa nishafika. So ndio vile hawa wanatoka zao tu shule wanaenda home, basi imewaacha tu sahia. Kwa hivyo kifupi ni kwamba na amevizolazola aje haraka haraka, ona sasa ashasafisha hapa kwake haraka tu sana, na zilikuwa zimejaa hapa. Mimi nikitembea kule yeye alibaki hapa. Alafu nilikuwa nasema pia nitawaambia juu ya hii Christmas tree.
Unaona kama mti hapa. Ukiangalia miti yote huku kama hii imekauka, ile imekauka, ile pale juu imekauka, but ile pale pamoja na hii hapa yenye iko na shape ya Christmas tree na ile ingine miti pale mbele haijakauka. Sasa hii miti ilipata sifa ya kuwa Christmas tree kwa sababu Christmas inakujaga msimu wa baridi. Hii winter ama hiver inaanzaga mwezi wa 11, alafu Christmas inakuja mwezi wa 12. Kwa hivyo inamaanisha mwezi wa 12 winter inakuwa ishashika sana. Sasa watu miti yote inakaukaga. Wazungu waliona miti yote ikikauka, lakini huu mti haukaukagi. Juu hii snow inakuwa ni kama iko na acid, sijui ni acid ya kuchoma miti hivi. Juu ile mti haijakauka pale, majani yake ndio imekauka. Ikifika time ya summer kuanzia mwezi wa 3, majani tena itaanza kumea, inaitwa autumn. Hicho kipindi ikifika majani itaota. Kuna kile kipindi cha fall ambacho majani inapuputika, inaanguka yote chini. Lakini saa hii hapa unaona ile ni gari ya polisi inaenda kule, wako wanafanya tu security. So hii mti haikaukagi, ndio maana wazungu wakaichukua kama ni mti mtakatifu, wakauweka ndani ya manyumba zao wakati mwezi wa 12. Sasa na sisi wa Afrika tunaanza chukua vya plastic wakati wa Christmas, havituhusu hata, havituangalii. Tunaanza weka manyumba, oh Christmas tree, ndio nunua kimti kia plastic supermarket tunakiweka mataa. So unaona venye snow zinabanaga hapa. Sasa sisi tunakamataga vitu za white white tunaweka mpaka na mataa mataa humu ndani inawaka. But hii ni mti natural, hii si plastic, si artificial tree. Hii ni natural tree, imemea hivyo. Kwa hivyo kwa kifupi ni hiyo. Anyway, nilikuwa natafuta nyumba na bado naendelea kutafuta nyumba. As long as nitaendelea kuona video na kitu ya maana ya kuwaonyesha nitawaonyesha, lakini for now niwaambie tu ya kuwa hapa Trois-Rivières, hii province ya Quebec hapa Canada inahitaji watu sana, inataka watu wakuje. Kwa hivyo kikubwa wewe ni kufollow tu hii page yangu, yaani kusubscribe hapa Leza TV. Ona, afu from there tutakuwa tunaongea mengi zaidi. Nitakupatia maujanja. Ningali nitakaa chini tupige mastori, tuongee, nikwambie ujanja gisi na wewe unaweza fanya njia ujipate na wewe huko huku. Bora tu ukifika huko utajifunza Kifaransa, usiogope. Juu kule kwa Waingereza sasa hivi kuko busy sana, watu hawapokeani sana kule, lakini hapa government inahitaji watu juu watu wengi wako wanataka sana kwenda kwa Waingereza, hawataki kuja kwa Wafaransa. Or huku kwa Wafaransa sasa hii maisha iko cheap, hali inaendelea vizuri, pesa ziko, yote ni Canada, sheria za kule ndio sheria za hapa. Kwanza hapa wanapokea watu vizuri kwa sababu hapa unachukuliwa na government na kupatia vitu mingi sana ambavyo nitakia waambia mu video ambayo inafuata. Unaona? Kwa hivyo stay tuned, subscribe hapa Leza TV kama hujafanya hivyo kwa habari nyingi zaidi. Tutaendelea kujifunza katika video nyingine itakayofuata, au sio bwana? Noma sana. Guys, anataka kwenda Bulaya.
Tanzania anasikia kwenda Bulaya.
You want to go to Bulaya? But you are in Bulaya. This is Bulaya. Which Bulaya again do you want? Mtoe mkono yake imekwama humu ndani. Kwa hiyo you
Anasikia aende Bulaya.
Anasikia kwenda Bulaya wapi?
want to go to Bulaya again? Which Bulaya? Canada. You want to go to Canada? Eh? Or Chibougamau? You want to go to Chibougamau? Because you like Chibougamau a lot, right? Oui, oui. Yeah, Plamedia anasema ataenda Bulaya. Yeah, kama kawaida tuko hapa kwa hii estate huko. Mpango ni ule ule wa kuja kutafuta nyumba. Tumeambiwa kuna nyumba nyingine iko huku. Tunataka kuona. Leo ni mwendelezo.
Hii esto inakaa vizuri.
Eh?
Hii esto inakaa smart.
Hii hapa.
Hii esto mzima manyumba zake zinakaa fiti.
Inakaa smart. Ndio kwa nyumba iko hapa, tunakuja kuona kama tutapata nyumba hapa, lakini iko mwisho.
Kule yulu.
Kule juu. Kwa hii floor huku mwisho kabisa. So let's see itakuwa aje, but tunaona venye estate inakaa. Estate ni ya Bulaya. Ni majuu kabisa. Unaona bwana, au sio bwana? As you see, unajua mara mingi napenda kusogea hivi karibu na simu juu ya sauti. Sina microphone so far. Tumetoka kutafuta nyumba. Nyumba tumeingia, mwenye nyumba alikataa nisichukue video. Alafu pia hatukukubaliana.
Kawaida ya nyumba huku mtu hafai kulipa deposit na rent. Unafaa kuingia tu na rent yako kwa sababu serikali inajua ya kuwa hauwezi pata pesa ya miezi 2. Lazima ufanye kazi wakulipe mwisho wa mwezi ndio ama mwisho wa wiki ndio upate pesa ya kulipa nyumba. Lakini kwa bahati mbaya mwenye nyumba ametuwekea condition ndefu, anasema lazima tulipe deposit ya miezi 3. Alafu amekuwa mzungu ambaye ni mgumu mgumu kidogo, amekataa nisifanye video na nilikuwa nataka niwaonyeshe kila kitu gisi kiko. Kwa hivyo kwa bahati mbaya sikuweza kuwaonyesha ndani. Siku ndapata nyumba yangu yenye mimi nitalipa mimi mwenyewe. Although kuna nyumba yenyewe iko, but niko najaribu kutafuta ni compare kati ya hii na hii gani mzuri. Sitaki kuchukua chukua tu just nyumba nichukue. Kwa hivyo siku nitapata nyumba ambayo wataniruhusu niwaonyeshe ndani gisi mko, mtaona. Kikubwa endelea kutusupport hapa Leza TV, sahani ya jamii. Tunakubali kupigwa na baridi kwa sababu yenyu, ili pia tuwapatie content na muweze kufurahia. Najua tumeongea mengi sana katika hii video nikiwapatia maujanja na kuonyesha kwa Trois Rivières huku kwa Wafaransa ndio kwenye kuna dili mzuri ya kuishi. Kule kwa Waingereza kidogo maisha yako magumu. Unaona? Kwa hivyo kama hiyo nyumba nilikuwa naenda kuangalia pale, videographer wangu ambaye ni camera lady ananipelekaga haraka sana mpaka nashindwanga ya kufanya. Na hii kazi sio mzuri. Mnitafutie videographer, nataka nimfute kazi rasmi, aachane kabisa na mimi juu ananisumbua. Nyumba tulikuwa naenda kuangalia saa hii ni two bedroom. Two bedroom ni ilikuwa 900 CAD, yani si US dollar, yani Canadian dollar. Of which hauwezi pata nyumba ya two bedroom kwa province zote za wasema Kiingereza kwa hiyo pesa, lakini huku ziko kuna za 800. Kwa hivyo maisha ni rahisi sana huku kwa sababu watu wanaongea Kifaransa, wasema Kiingereza wote wanakimbilia kule. Nitakaa chini siku moja niwafanyie video moja safi sana afu mpate kuelewa. As you can see, this is Leza TV. Nasikia kama ni juu ya visirani. Niende niruke mwele snow pale.
Twende.
Twende, which one? Wapi pako mwangaza haraka niende? Wapi unaona vizuri? Camera lady, wapi unaona vizuri juu nifurahishe watu?
Furahisha watu kuenda uruke pale.
Nifurahishe watu. Twende niwafurahishe. Kuja huku. Kuja huku niwaonyeshe how come mimi.
Tao kama maandishi.
How come mimi. Pale ndipo pako mwangaza kwa ile light. Tufuate ile light pale. Tufuate ile light. Niwaonyeshe kama mimi siogopi snow.
Je, hiyo story suvue mpaka hiyo jacket.
Naanza mwani vua hata nibaki mu vest.
Eh bwana.
Ala. Kwani snow ni nini?
Kwani ni nini? Kwani unaiogopa?
Snow ni nini?
Kwani sikuogopi?
Unafikiri siogopi? Unafikiri siogopi? Ala, what is snow, snow, snow?
Nakuogopa wewe.
Oh, snow ni maji. Snow ni water. Snow ni ice. Snow ni nini? This is snow. Twende kwa kile kimlima pale tuone.
Ah, usiende kwa hiyo. Enda kwa ile pale hivi.
Wapi? Pale kuko giza.
Pale pale kuna miti miti, unaweza ingia msno ya mti.
Eh?
Pale unaweza hapo unaweza nini miti hapo kuna miti.
Ah, kuna miti bwana. Wewe kuja hapa pako usikie. Sikitanda hii ya snow. Hii hapa. Nilale hapa.
Lala.
Nilale.
Lala.
Ala. Ngoja. Ngoja nijipange.
Ah, usijipange.
Lazima nimeshakasikia kwa miguu. Sio rahisi. Hapa tu na sina gloves, nitatoka humu kama nimeganda. Humu. Piga piga mziki, piga.
Chwi, swi. Ooh. Hata idumbuki.
Haishuki.
Haishuki. Enda lale pale kwa ile ingine.
Acha wewe. Mama yangu. Mikono yangu mimi. Mikono yangu inaroana. Ni kama mtu vidole zangu zinavunjika. Hii ni Leza TV, ni sahani ya jamii. Nimekwambia hapa mimi nitakupakulia maujanja. Nitakuonyesha vitu vingi sana ambavyo utajifunza na mwisho wa siku you never know. Unaweza kuja na wewe ujipate huko Canada unakuja kunishukuru baadaye. Lakini mbele ya yote nishukuru kwanza kupitia comment section kwa kile ambacho nimekuchanua. Tutakaa vizuri tuongelee. Nilikuwa natembea tembea barabarani nikakumbuka hicho kitu nikakisema, lakini nitakuja nikae chini tupige story vizuri. Kama itakuwa live, kama nitaweka video afu utaandika kwa comment section, nitakuwa mwepesi sana kuwajibu. Thank you so much. Have good time.
Till we meet again here at Leza TV